Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online? Ni tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatulia kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na tuzo za Sound zinaitwa ni Sound City MVP Awards. Na hapa kuna nomination na kuna wasanii wetu kutokea Tanzania ambao wameweza kutajwa tofauti tofauti ambao watakuwa wanawania tuzo katika vipengele tofauti tofauti. Wapo na wasanii wengi kweli kweli kutoka Nigeria. Kama kawaida yao, wasanii wa Nigeria ni watu ambao mara nyingi huwa kwenye kategori kama hizi wanaingiaga wengi kweli kweli, kwa sababu pia kuna wasanii ambao wanafanya vizuri wengi kuliko sisi huku East Africa, na ndio maana kila siku tunasema tuendelee kuwa na umoja na tufanye kazi, tujitume ili tuweze kufika mbali zaidi na sisi tukawa kama wao wa Nigeria. Nigeria unakuta anaingia labda let's say kuna kategori moja hapa, kuna kategori moja hapa wameingia wasanii wawili wa Tanzania na wasanii 8 wa Nigeria. Just imagine wasanii 8 kutoka Nigeria halafu wawili kutoka Tanzania. Ni top 10 ya wasanii, ni watu 10, lakini wameingia 8 kutoka Nigeria halafu wawili kutoka Tanzania. Kwa manake kama tungekuwa tuna ule ushirikiano, hamna mabifu mabifu ya kijinga, makundi yasiokuwa na maana, basi hata sisi tungekuwa tunaenda wengi, hata East Africa wanatoka hata watu watano hivi, umeona, tunakuwa kidogo tuna uhakika wa kuchukua tuzo. Lakini hapa just imagine watu 8 kutoka nchi moja, halafu nyewe wawili ambao wametokea Tanzania ndio mwashinda hawa washikaji 8 wote. Kweli huenda inawezekana, acha tuone. Na mimi nitakusogezea vyote ambavyo au listi yote ya wasanii ambao wameweza kutajwa kwenye hizi Sound City Awards, Sound City MVP Awards ambao zimetangazwa mwaka 2023 tuzo hizi. Kategori ya kwanza ni Best New MVP. Best New MVP. Wa kwanza hapo naona kuna Victon, namba 2 kuna Ayra Starr, kuna Young Jonn, kuna Sei, kuna Fev, kuna Ruger, kuna Black Sherif, kuna Costa Titch, kuna Phyna kutoka Tanzania, lakini kuna Wakadinali kutoka Kenya. Huyu hapo Costa Titch South Africa, huyu Phyna ni nadhani Mtanzania tunamfahamu. Lakini Ruger Nigeria, Fev Nigeria. Hapa Nigeria naona wameingia Nigeria wameingia kama 6, alafu Ghana ameingia 1, South Africa 1, Tanzania 1, Kenya 1. Hao ni kwenye Best New MVP. Lakini kuna African Artist of the Year. Msanii bora wa mwaka kutoka Afrika, msanii bora wa mwaka kutoka Afrika. Kuna Burna Boy Nigeria, kuna Wizkid Nigeria, kuna Diamond Platnumz kutoka Tanzania, lakini kuna Kidi kutoka Ghana, kuna Msaki kutoka South Africa, kuna Asake kutoka Nigeria, kuna Rema kutoka Nigeria, kuna Kizz Daniel Nigeria, kuna Tems kutoka Nigeria, kuna Zuchu kutoka Tanzania. Kwa Tanzania hapa tumewakilishwa na wasanii wawili, ni Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwenye upande wa msanii bora wa mwaka, msanii bora wa mwaka kwenye hizi tuzo za Sound City MVP Awards. Lakini kuna Listeners Choice, chaguo la wasikilizaji. Wa kwanza hapa unaona Oxlade kutoka Nigeria, Kizz Daniel na Tekno kutoka Nigeria, Burna Boy, nyimbo inaitwa Last Last, Nigeria. Kuna huyu hapa anaitwa Melo kutokea South Africa, kuna Dilwango kutokea South Africa, kuna Rema Countdown, ngoma Countdown ya kwake Rema kutokea Nigeria, lakini kuna Mayorkun kutokea Ghana, kuna Black Sherif kutokea Ghana, Patoranking na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Kolokolo, nadhani tunaifahamu Kolokolo, Kolo for your love, Kolokolo, kutokea hapa ni Nigeria na Tanzania. Kipengele kingine ilikuwa ni chaguo la wasikilizaji, lakini nyingine niitwa Digital Artist of the Year. Hapa ndo nakwambia wameingia wa Nigeria 8 na wa Tanzania wawili tu. Kuna Sky Nigeria, Wizkid Nigeria, Rema Nigeria, Burna Boy Nigeria, Davido Nigeria, Diamond Platnumz Tanzania, Omah Lay Nigeria, alafu kuna Banton Nigeria, Zuchu Tanzania, alafu kuna Tems Nigeria. Kwa hiyo hapa Zuchu ameingia kwenye vipengele kama mpaka sasa Zuchu ameingia kwenye vipengele viwili.
Kuna hii hapa African Artist of the Year na Diamond pia akiwepo, lakini vile vile Diamond ameingia mpaka sasa hivi ameingia vipengele vitatu, Zuchu akiingia vipengele viwili. Lakini hapa tunaingia Best Male MVP. Best Male MVP hapo kuna Burna Boy Nigeria, Wizkid Nigeria, Asake Nigeria, Davido Nigeria, Diamond Platnumz Tanzania, Focalistic South Africa, Kidi Ghana, Omah Lay Nigeria, Rema Nigeria, King Promise Ghana. Kwa Tanzania tena hapa tunawakilishwa na Diamond Platnumz akiingia kipengele cha nne. Lakini kuna Best Female MVP, kuna Tems Nigeria, Ayra Starr Nigeria, Tiwa Savage Nigeria, Buhore South Africa, Niniola Nigeria, Nkosazana Daughter South Africa, Tyla South Africa, Zuchu Tanzania na Msaki South Africa. Zuchu akiingia kipengele kingine tena kama msanii bora wa kike, anaingia tena Zuchu hapa. Kwa hiyo kwa watoto wa kike naona kuna Fina pamoja na Zuchu kutoka Tanzania. Kuna Best Pop. Best Pop hapa tunamuona Fireboy Pelu remix featuring Ed Sheeran kutoka Nigeria. Kuna Rema Countdown kutoka Nigeria, kuna Young Jonn Extra Cool Down Nigeria. Kuna Kidi Touch kutoka Ghana, Diamond Platnumz Mtasubiri featuring Zuchu, Arua Dio kutoka Nigeria, Omah Lay Woman Nigeria, Ayra Starr kutoka Nigeria, Crayon kutoka Ghana, kutoka Nigeria, alafu kuna Lasmid kutoka Ghana. Alafu kuna Video of the Year, kuna Rema Countdown Nigeria, Fireboy Asake, Costa Titch, alafu kuna Camidoh, kuna Mayorkun, kuna Kizz Daniel, kuna Diamond Platnumz Mtasubiri akiwa na Zuchu. Ile video imechukua tena video bora, si haijachukua, imetajwa pia kuwania video bora. Lakini hapa tunakuja kupata African Producer of the Year. Naona hapa Tanzania kikweli tumempata Squeeze, ngoma inaitwa Kwikwi ya kwake Zuchu. Kuna Adroa Vibes Countdown, kuna Tempo Soweto, kuna Rewards Beats, Extra Cool, Chop. Kwa Tanzania hapa kifupi tumewakilishwa na Squeeze tu, na hizo ndo categories ambazo wasanii wetu wameweza kutajwa. Diamond akitajwa kwenye vipengele, kuna hii hapa Video of the Year, ngoma ya Mtasubiri. Kuna Best Pop, Diamond pia ametajwa kipengele cha pili. Kuna Best Male, Diamond ametajwa kipengele cha nne. Kuna Digital Artist of the Year kipengele cha tano Diamond anatajwa. Alafu kuna Listener Choice, Diamond anatajwa kipengele cha sita. Kwa hiyo ameingia kwenye category sita Diamond akiwakilisha vizuri Tanzania. Hongera kwao na Mungu awabariki muweze kuleta tuzo. No matter wa mpo kwenye watu wengi.